Basi kwa heshima na kicho niwaalike tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa mbinguni, jioni hii ya leo wana na binti zako wamekusanyika katika nyua hizi kwa ajili ya kusikia neno lako. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya jambo hili jema. Tunapokwenda kusikiliza maneno haya kutoka kwa mtumishi wako Bwana, tunakuomba yakaweze kujenga maisha yetu ya baadaye. Mtumishi wako anapokwenda kusimama, Bwana kamtumie kama upendavyo, ili neno atakalokwenda kunena nasi Bwana likaweze kubadilisha maisha yetu tukafae kwa ajili ya kuokolewa. Bariki wote walioko hapa watakaolisikia, hata wale walioko nje ya nyua hizi watakaoweza kulisikia, Bwana wabariki pia. Na endapo kuna mgonjwa yoyote, Bwana mbariki pia, pindi tu atakapokulisikia neno hili akaweze kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tutulie tusikilize somo la matoleo. Kichwa cha somo kinasema, nitakwenda kwa kujihusisha kwa kutoa sadaka isiyo na hila. Nitakwenda kwa kujihusisha kwa kutoa sadaka isiyo na hila. Fungu linatoka kitabu cha Matendo 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 linasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Maisha yao ya kiroho yasiyoweza kuonwa na mtu yoyote ndiyo hasa yenye nguvu ya taswira ya matoleo ya mtu. Ili mtu ashindwe kurudisha zaka na sadaka kamili, lazima azuie kwa siri sehemu ya zaka na sadaka yake. Mtu huyu huwa anajua kinagaubaga kwamba si mwaminifu, ila anajifanya mwaminifu kwa watu, aidha kwa ajili ya kupata madaraka kanisani au kujionyesha kuwa naye ni mtoaji, lakini yeye kama mtu anajua fika bado hajaanza utoaji halisi. Siri hii ya uchoyo ya uasi inajulikana vizuri katika nafsi ya mtu, yaani roho yake, na pia kwa Roho Mtakatifu kama maandiko yasemavyo. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu huyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Tafakari yafuatayo tunapoenda kutoa sadaka. Namba 1, dhamira yako ikoje unapotembea kwenda kutoa sadaka? Namba 2, kama ungemuona Yesu hana kwa hana unapoweka sadaka yako, ungeendelea kutoa kiasi hicho unachokitoa? Namba 3, je, unapokwenda kutoa sadaka kwa jinsi ulivyobarikiwa, unapata amani au hatia? Na namba 4, Bwana Yesu ana kawaida ya kuketi pembeni mwa sanduku la hazina ili kuona sadaka na kubariki kwa watoaji. Wito. Bwana anatuita kutoa sadaka isiyotuacha na hatia, maana mioyo yetu hutushuhudia tulivyobarikiwa. Tufumbe macho tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni kwa kutubariki tena na tena kwa mwaka mzima, na sasa tunaenda kwa ajili ya matoleo. Ukatubariki tunapotoa sadaka zetu, na wale ambao tunatoa kwa hatia utusaidie tutoe sadaka kamili na tusizuie kiasi chochote. Tunaamini umeyatenda hayo kwa jina la Yesu, amen.
Makambi mtaa wa Shangani 2026. Jamani tumepoa. Makambi mtaa wa Shangani 2026. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Jamani, ifuatayo ni utambulisho wa wahudumu ambao katika siku hii ya leo wameweza kuhudumu katika muda huu. Na nikianza na aliyeleta fungu kuu pamoja na ombi, anaitwa ndugu Daniel William. Naomba mtumishi wa Mungu usimame na usalimie watu wa Mungu. Yes, anapunga mkono. Lakini ambaye ameleta somo la sadaka anaitwa Eva Meli Marwa. Simama usalimie watu wa Mungu. Lakini mashemasi wetu wa zamu tunaye dada Helen Madu pamoja na Juliana Kondo. Naomba pia mlipo muweze kusimama wasalimia watu wa Mungu. Na mnenaji wetu ambaye amekuwa pamoja nasi katika wiki hii ni Baraka Sadoki Butoke. Lakini utaratibu uko hivi, kwa sasa hatutatoa sadaka zetu zile ambazo tumekuja nazo, zitatolewa baadaye mara baada utaratibu kuwa umetolewa na pasta. Kwa hiyo chukua bahasha yako, weka sadaka yako, usubiri utaratibu utakaofuata. Nami ambaye nimekuwa mwenyekiti katika siku hii ya leo ninaitwa Jonathan Majura. Makambi mtaa wa Shangani 2026. Na iliyo mbele yetu ni kwaya yetu ngeni, kwaya alikwa, kwaya Ukonga. Karibuni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Nitaleta nini kwako Baba yangu, kwa wema wako wote uliotenda kwangu, tangu utotoni kwa mama yangu hadi leo, ninashukuru kwa ulinzi wako, ninashukuru kwa ulinzi wako. Nitaleta nini kwako Baba yangu, kwa wema wako wote uliotenda kwangu, tangu utotoni kwa mama yangu hadi leo, ninashukuru kwa ulinzi wako, ninashukuru kwa ulinzi wako. Nikianza kuhesabu mibaraka maishani mwangu, oh, nashindwa niseme nini Baba, nitasema nini? Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Nikianza kuhesabu mibaraka maishani mwangu, oh, nashindwa niseme nini Baba, nitasema nini? Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante.
Kwako. Unitumie, unitumie upendavyo, unitumie upendavyo. Nitatoa nini? Nitalipa nini? Sina cha kukulipa, najitoa dhabihu kwako. Unitumie, unitumie upendavyo, unitumie upendavyo. Nikianza kuhesabu mibaraka maishani mwangu, oh, nashindwa niseme nini Baba, nitasema nini? Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Nikianza kuhesabu mibaraka maishani mwangu, oh, nashindwa niseme nini Baba, nitasema nini? Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Nikianza kuhesabu mibaraka maishani mwangu, oh, nashindwa niseme nini Baba, nitasema nini? Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante.
Wapenzi katika Bwana na wasafiri wa kwenda mbinguni, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mmekaa kama watu wasio na matumaini kabisa kabisa, yani mumechoka. Jamani, tuko kwenye sikukuu ya vibanda na tunafurahi kwa kuwa Bwana yuko pamoja nasi. Ameanza kuudhihirisha uwepo wake katika kambi hili. Mama mmoja amekuja akaniambia, "Pasta, Bwana amerejesha." Tunamshukuru Mungu kwa yale anayoyafanya katika maisha yetu. Niwakaribishe tusimame. Praise team. Kuna wimbo unasema, yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, nimeacha.
Marko sura ya 12 fungu la 38. Marko sura ya 12 fungu la 38 mpaka 44. Marko 12:38 mpaka 44. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Kaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2 kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane katika umaskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Cha kutoa kwako, maana hata katika vyote vilivyomo mikononi mwetu bado ni vyako. Tunajitoa sisi wenyewe kwanza. Ni kweli sisi ni wadhambi, ni wachafu, hatufai, hatustahili, tunanuka, tumechafuka, lakini tunajitoa kwako Bwana. Mioyo yetu ni mibaya, imetanga mbali na wewe. Hatujakupa heshima inayostahili. Matumaini yetu tumeyajenga kwenye vitu vya dunia hii, tumeweka matumaini yetu kwa wanadamu wenzetu. Leo tunajitoa kwako. Tupokee, tusafishe, tutakase, tufinyange, tuumbe upya, tupatie kibali machoni pako. Tupatie kibali Bwana. Wengine zamani tulikuwa na utukufu mkuu, lakini tumekuwa mateka wa shetani. Utukufu wako ndani yetu umepotea. Tunajitoa upya. Wewe Mungu huwa haututegemei sisi ili uwe Mungu. Hakuna chochote tunachoweza kukileta kwako kikawa cha maana kiasi hicho. Ni mioyo tu hii tunaitoa kwako. Pokea ibada yetu siku ya leo. Baada ya kuwa tumejitoa, tutakuinulia shukrani kama ambavyo umetupokea. Tunaomba upokee shukrani kutoka katika vina vya mioyo yetu. Ibada ya leo ikafungue vifungo vyote ambavyo mwovu shetani amevifunga katika maisha yetu. Ibada ya leo ikatoshe kabisa Bwana kutuweka huru kutoka katika hila za yule adui. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Marko sura ya 12 inaleta habari za mwanamke mjane. Tunajua nini kuhusu mama huyu? Tunajua kwanza alikuwa mjane. Tunajua pia ya kwamba alikuwa ni maskini, maana Biblia inamtambulisha kwamba ni maskini. Lakini tunajua alikuwa ni mtu wa ibada, maana tunakutana naye akiwa katika hekalu anamwabudu Mungu. Tunajua ya kwamba alikuwa ni mtoaji na ni sapota wa kazi ya Mungu, kwa sababu tunakutana na mwanamke huyu akiwa kwenye sanduku la hazina anamtolea Bwana sadaka. Lakini pia tunajua ya kwamba mwanamke huyu ni mtu wa imani, kwa sababu siku hii tunayokutana naye, tunakutana naye akiwa anatoa vyote alivyo navyo. Mwanamke huyu tunakutana naye katika hekalu ambalo lilijengwa na Mfalme Herode, hekalu lililokuwa limejaa utukufu mkubwa, na Wayahudi walijivunia sana hekalu hili kwa kuwa ilikuwa ni mvuto. Ilikuwa ni yani watu wakitembelea pale mji, moja ya vitu ambavyo waliwaonyesha ni hekalu. Historia inasema, Josephus mwanahistoria anasema hekalu hili lilipokuwa limekamilika katika ujenzi, lilitandikwa dhahabu safi kwenye madhabahu. Lakini kana kwamba haitoshi, kwenye mota iliyounganisha tofali na tofali, wajenzi wanajua Pale katikati ya tofali na tofali kuna kitu tunaita mota. Ile mota inayounganisha tofali na tofali haikuchanganywa tu na mfinyanzi pamoja na material za kuunganisha matofali. Ile mota pia ilichanganywa dhahabu iliyoyeyushwa. Kwa hiyo ilikuwa ni hekalu lenye utukufu mwingi, sio tu kwamba limenakshiwa kwa dhahabu safi kwenye madhabahu, lakini kwenye mota kati ya tofali na tofali kulikuwa na dhahabu iliyowekwa pale. Kwa hiyo hekalu hili lilikuwa limejaa dhahabu kutokea juu mpaka chini. Na kwa sababu ya uzuri na mvuto wa hekalu hili, Wayahudi wakaingia kwenye shida ya kushikamana sana na hekalu kuliko Mungu wa hekalu. Wakajikuta ni watu ambao wanalipenda hekalu kuliko wanavyompenda Mungu. Wanachukua fahari yao na furaha yao katika uzuri wa hekalu na Mungu tena sio fahari yao. Shida hii ambayo Wayahudi walikuwa wameingia ndio shida ninayoiona kwa Wakristo wa leo, watu wanaopenda usabato kuliko wanavyompenda Bwana wa Sabato. Watu ambao tunajali sana majina yetu kuwa kwenye vitabu vya ushirika hata kama hayako kwenye vitabu vya mbinguni. Ellen White anaandika, anasema, naliona kwenye makanisa yenye watu 25 kuna wengine majina yao yalikuwepo kwenye vitabu vya kanisa, lakini kwa masikitiko hakuna hata mmoja aliyeonekana katika kitabu cha mbinguni. Ni kweli unaitunza Sabato, lakini je, una mahusiano na huyo Bwana wa Sabato? Ni kweli jina lako wewe ni mshiriki hai kanisani, lakini je, jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima? Kwa sababu kuna hatari ya kuwa loyo kwa dini, kushikamana na dini na taratibu zote za dini wakati hauna mahusiano na Mungu. Tuna wataalamu ambao wanajua oda ya ibada inapaswa iweje. Wahudumu wataingia, watapiga magoti, wakipiga magoti, msifu Mungu itaimbwa, msifu Mungu ikiimbwa, mchungaji ataomba. Sasa siku wakija wasipige magoti, kuna mshiriki anapata pressure. Wamefanyaje fanyaje hawa? Yaani kuna mzee ibada inaharibika. Kwa nini wamekosea? Pamoja na kushika oda ya ibada, ninaomba nikuhoji jioni ya leo, mahusiano yako na Mungu yamekaaje? Kuna watu wiki baada ya wiki ya maombi, siku 10 za maombi baada ya siku 10 za maombi, makambi baada ya makambi, vyote tunafanya kwa uaminifu, lakini bado mioyo yetu haijaunganishwa na moyo wa Mungu. Wayahudi walilipenda hekalu, wakajivunia uzuri wa hekalu, ili hali hawana mahusiano na Mungu wa hilo hekalu. Ninakuomba mtu wa Mungu, kitakacho kutoa wewe hapa duniani na kukufanya kuwa mrithi wa uzima wa milele ni mahusiano yako wewe na Mungu wako. Geukia jirani yako, mpe tabasamu, mwambie jirani, o jirani, shikamana na Mungu, tembea na Mungu, weka mahusiano yako vizuri na Mungu. Hata upatane na mchungaji, kama hujapatana na Mungu ni kazi bure. Na kuna watu tuko bize, tuna Okay, nisiende mbali. I think you get the point, eh? Ndio maana siku moja Yesu alipokaribishwa kwenye mji, wamemtandikia kabisa mwanapunda, wameweka nguo na matawi ya mitende chini, wanamkaribisha kwa utukufu. Wanafunzi wake wanamwambia, pamoja na huu utukufu unaopokea hapa, umeliona hekalu letu? Umeona uzuri wa hekalu letu? Biblia inasema Yesu alilia, alilia. Okay, kuna ile Yohana 11:35 Yesu akalia machozi. Ile kulia machozi ilikuwa ni kulia tu kwa kawaida, lakini hapa wanapomwonyesha uzuri wa hekalu lao, Yesu alilia, yani ile kilio cha sobbing, wailing, Kilio cha uchungu. Alilia na akawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na ili maneno ya Yesu yatimie, Rumi wanapokwenda kuattack pale Wayahudi, walianza kuuchoma mji moto. Wakiwa wanauchoma mji moto, wakagundua ya kwamba dhahabu inatiririka kutoka katika kuta za hekalu. Ili unabii utimie, wale Warumi walipoona hekalu limejaa dhahabu katikati ya tofari na tofari na kwenye madhabahu, walihakikisha wamebomoa lote, wameshuka mpaka kwenye msingi ili waipate dhahabu yote iliyotumika kujenga hekalu. Na maneno ya Yesu yakawa yametimia, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Hili ndio hekalu mama huyu amekuja kuabudu. Na siku hiyo Yesu alikuwa ameketi, ameligeukia sanduku la hazina. Aha, kumbe tunapokuja kwenye ibada, lipo jicho la yeye asiyeonekana linatutazama tunavyoabudu. Na tungekuwa tunatembea na hii hofu, tungekuwa tunatembea tukijua ya kwamba tunapokuja katika ibada, yapo macho yanayotuona, yapo macho ya wachungaji, yako macho ya wazee wa kanisa, yapo macho ya mashemasi, yapo macho ya waimbaji. Tungekuwa tunakumbuka pamoja na macho yanayoonekana, lipo jicho la yeye asiyeonekana linalotazama tunapoabudu. Na Yesu alikuwa amegeuka, Biblia inasema ameketi, ameligeukia sanduku la hazina. Sasa Pasta Chatila, kama Yesu anageukia sanduku la hazina, wewe kwa nini usiligeukie sanduku la hazina? Ni lazima unapokuja kwenye ibada uligeukie sanduku la hazina. Na anatazama, Biblia inasema jinsi watu wanavyoabudu. Aha, kumbe Yesu alikuwa hatazami kinachotolewa, alikuwa hatazami wingi au uchache wa kinachotolewa. Kilichokuwa kinausukuma moyo wake ni how, attitude, msukumo, jinsi watu wanavyoabudu. Kupokelewa kwa ibada hii machoni pa Mungu haikuhusishwa na wingi au udogo wa kinacholetwa. Kupokelewa na ibada hii machoni pa Mungu kulihusishwa na dhamira safi na moyo mnyofu wa unyenyekevu mbele ya Mungu. Wengi tunaabudu, tunaimba vizuri. Mungu hatazami tu sauti yako ya kuimba. Aha, ngoja niwageukiwa na Ukonga. Wanachipuputa wanaweza wakakasirika. Na hiyo wamevaa suti za kijani, sitawageukia wao. Lakini wanaukonga. Unaposimama hapa kuimba, Mungu hatazami tu sauti yako unayoimba. Anatazama ni nini kilichokufanya uache mambo yako yote uje usimame hapa kuimba. Na kama msukumo wako ni ili tukuone na tukutambue na tujue Ukonga wapo katika ubora wako, unaweza ukaimba vizuri, noti zote vizuri, lakini jicho lile linalotazama lisiipokee ibada yako. Yaani Pastor Baraka, umeacha mke, umeacha watoto, uko hapa Mtwara wiki nzima. Nini kimekuleta kuhubiri Injili? Nini kinachokusukuma kuhubiri Injili? Kama unakuja hapa ili watambue kwamba wahubiri wa Injili hodari wapo, kama unakuja hapa ili utengeneze jina kupitia ibada, kama unakuja hapa ili uonekane wewe kupitia ibada, lile jicho lisilo onekana linapotazama, pamoja na mahubiri yako yote mazuri, tena na miguso, na watu wanalia, watu wanafanya nini, mbele za Bwana ni bure, kwa sababu Yesu hasumbuliwi tu na kile unachokifanya, lakini kinachougusa moyo wa Mungu, how, attitude, msukumo unaokufanya ufanye unayoyafanya. Kama swala lingekuwa ni swala la kile kinachofanyika, angewatambua wale matajiri wengi waliotia mapesa mengi. Lakini swala, kwa sababu sio kile tu kinachofanyika, ni dhamira Ya inayosukuma kufanya. Anasema mwanamke huyu japo ametia senti 2, kiasi cha nusu fedha, ametoa vingi kuliko wote. Sio ukubwa tu wa sauti ya mhubiri, sio uzuri tu wa sauti ya mwimbaji, sio ukubwa tu wa bahasha ya zaka na sadaka. Hapana, ni dhamira iliyounganishwa na Mungu ndio inayopata kibali machoni pa Mungu. Kama umenielewa sema amina. Kuna watu tunakuja kwenye ibada ili tuonekane, na bahati mbaya uwe na suti mpya. Yaani unatembea kwa namna ambayo, jamani, hivi mnatambua kwamba nipo? Mmegundua kana kwamba nimefika? Hivi mnajua au hamjui? Sikiliza, tunapokuja kwenye ibada, it is not about you, it's all about God and God alone. Kwa hiyo kama kuna uzuri, kama kuna sifa, kama kuna utukufu, vinamrudia nani wapendwa? Mungu na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Tubadilishe attitude zetu tunapokuja kwenye ibada. Biblia inaposema walk humbly before the Lord your God, tembea kwa unyenyekevu mbele za Bwana Mungu wako. Yaani ni utambue ya kwamba unapofika hapa, dunia yote hapo nje inafungwa, mitizamo yote ya kibinadamu hapo nje inafungwa, ni wewe na moyo wako kuunganishwa na Mungu. Mazingira ambayo mama huyu tunamkuta akitoa sadaka yake. Kipindi hiki kilikuwa ni kipindi kibaya sana katika hekalu. Hiki ni kipindi ambacho makuhani walikuwa wameoza. Makuhani wale ambao wanatoka kanda ya ziwa wanajua ya kwamba samaki anaozea kuanzia wapi jamani? Kichwani. Makuhani walikuwa wameoza, walikuwa wachafu kweli kweli. Kuhani mkuu kipindi hiki, yani siku mama amekuja kutoa sadaka, kuhani mkuu alikuwa anaitwa Ananias. Huyu kuhani mkuu alikuwa amepewa mchongo wa kufanyika kuhani mkuu na baba mkwe wake anayeitwa Kayafa. Kwa hiyo tena ukuhani mkuu ukawa umetoka kutoka kwenye uzao wa Lawi, ukawa umetoka kutoka kwenye uzao wa Haruni. Ukuhani mkuu watu wakaanza kuupata kwa mchongo. Yaani unatoa rushwa ili ufanyike kuhani mkuu. Ukuhani mkuu ukawa umetoka kwenye mtizamo wa huduma, ukawa umeingia kwenye mtizamo wa cheo. Wazee wa kanisa, ninawaomba katika jina la Bwana, kanisa linapokuona unafaa kulihudumia, kwa kuwa mzee wa kanisa, hujapewa cheo ndani ya kanisa, umepewa nafasi ya kuhudumia watakatifu wa Bwana ndani ya kanisa. Wachungaji wenzangu, ninawaomba katika neema ya Bwana, ninawaomba kabisa kwa huruma za Bwana, unapopewa nafasi kuwa mchungaji, sijui mchungaji wa mtaa wa Shangani, sijui mkurugenzi wa field, sijui mkurugenzi wa union, haujapata cheo, umepata neema ya kulihudumia kanisa la Bwana. We are called to service, beloved. Tumeitwa kwa huduma. Hatujaitwa kutumikiwa, tumeitwa kwa huduma. Kipindi hiki huyu mama anaabudu vyeo. Kayafa amemfanyia mchongo mkamwana wake anaitwa Ananias, ndio amepewa kuwa kuhani mkuu. Kwa hiyo kuhani mkuu anapata nafasi ya ukuhani mkuu kwa sababu ya rushwa. Na kwa sababu hata ukuhani ulikuwa umeshaondolewa katika kabila la Lawi, tena hawatolewi kama Bwana alivyosema kwa kabila la Lawi, wala hawatolewi kwenye uzao wa Haruni. Hapana, kwa sababu wameiona ni swala la cheo, ikawa ni sehemu ya watu kusukuma uzito wake. Mwenye dau kubwa anapewa nafasi, mwenye hela, mwenye influence, mwenye elimu anapewa nafasi. Na kwa sababu sasa wametoka kwenye mpango na mfumo wa Mungu, kinachotokea ni nini wapendwa? Kinachotokea ni kwamba sasa watu wasiofaa kufanya kazi takatifu wameingia kwa maslahi yao wenyewe. Na kwa sababu wameingia kwa maslahi yao wenyewe, wameingia na uchafu waliokuja nao.
Josephus anasema nje ya hekalu ghafla kukaanza nyumba zikawa zinakodishwa zinageuzwa kuwa madangulo, kwa sababu wadau wakubwa wa kuingia kwenye madangulo ni makuhani ambao hawajaitwa na Bwana, wameletwa kwa maslahi yao wenyewe. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya. Sasa wanaotembea na makahaba kwenye madangulo ambayo yamelizunguka hekalu ni makuhani. Kana kwamba hiyo haitoshi, makuhani ndio wakawa, kwa sababu sasa vyeo wanavipata kwa fedha, wanatoa rushwa ili apate cheo cha kuwa kuhani mkuu. Sasa akiingia na ameshatumia pesa nyingi, inabidi atafute namna ya kurejesha pesa alizozitumia. Ni kama tu wanasiasa wa nchi fulani fulani ambazo sitazitaja, wanatoa pesa nyingi apate nafasi, awe mbunge awe waziri. Akiingia, ajenda yake ya kwanza ni kurudisha kile alichokitoa. Kama tuko pamoja, fanya namna hii. Hizo nchi mnazifahamu? Mimi sijataja. Sasa hiyo hali imeletwa tena hekaluni. Kwa hiyo makuhani wakaanza kuwa wazulumaji namba moja. Na watu wa kwanza waliokuwa wanawadhulumu ni wanawake waliofiwa na waume zao na hawana watoto wa kiume wa kurithi mali. Ndio maana fungu limeanza kutuambia jihadharini na hao waandishi, viongozi wa dini ambao wao huvaa mavazi marefu, huketi viti vya mbele hekaluni, wao husali sala ndefu, lakini hao hao ndio wanakula nyumba za wajane. Yaani wewe mama mshiriki ukifiwa na mume, kuhani anachangamuka, unamuona yupo yupo pale, anasubiria wamalize kuzika, nyumba inapigwa munada na pesa anachukua. Huyu mama umaskini wake sio kwa sababu mume wake hakumwachia kitu. Umaskini wa huyu mama sio kwa sababu yeye hakuwa mchakarikaji. Umaskini wa huyu mama ulitokana na ubadhirifu aliofanyiwa na viongozi wake wa dini. Yaani alipofiwa na mume, wao ndio waliuza nyumba yake, wao wakala nyumba yake, yeye kabaki maskini. Ni lazima ujifunze kuunganisha vitu katika Biblia. Biblia, Yesu anaposema jihadharini na hao waandishi ambao wanavaa mavazi marefu, hupenda kusalimiwa masokoni, hupenda kukaa viti vya mbele kwenye masinagogi na kwenye karamu, hao wanaokula nyumba za wajane. Anapomaliza kuleta hiyo habari, halafu anakuambia habari za mwanamke mjane maskini, anachokuambia ni kwamba huyu anachopitia huyu mama ni matokeo ya hiki nilichokuambia hapo juu. Kama umenielewa sema amina. Kwa hiyo huyu mama, Biblia inaposema mwanamke mjane maskini sijui nini, yote haya yamesababishwa na ubadhilifu wa makuhani waliopiga bei nyumba yake. Lakini pamoja na hayo huyu mama bado anakuja kwenye hekalu hilo hilo lililozungukwa na madangulo, hekalu hilo hilo ambalo makuhani wanaingia kwa rushwa, hekalu hilo hilo ambalo viongozi wa dini ndio wamedalalisha mali zake na wamemwacha kuwa maskini, na bado ndani ya hilo hekalu anamwabudu Mungu. Nikuulize swali wewe mwanakwaya wa Chipuputa, wewe ukitendewa hayo na mchungaji wako wa mtaa, unaendelea kusali hilo kanisa? Yaani umefiwa, badala mchungaji akupe pole, badala akusaidie, sasa umekuwa mjane, nyumba yako anaipiga bei na hela anatia mfukoni. Wewe mama uliyevaa miwani, wewe ungeendelea kuja hilo kanisa wewe? Si hata wewe na mimi tunajua ya kwamba hapo ingekuwa ni uthibitisho tosha kwamba Mungu hayumo humo katika hilo kanisa. Halo? Na sio tu mama wewe wa Chipuputa, hata hawa wamama wa hapa Ukonga, hawa hata siwaulizi, ninawafahamu, wasingekuja. Hawa wakisengenywa tu wanaacha kusali, sembuse nyumba yake iuzwe. Akisemwa tu kiatu chake kilicholalia upande, amekwazika wiki tatu mpaka meza ya Bwana hali. Umuuzie nyumba yake, umwachie umaskini. Hawa. Wao na hilo kanisa ndio ingekuwa bye bye. Huyu mama anatukemea waumini wa leo ya kwamba ni lazima tuwe determinant Kuunganishwa na Mungu kwa gharama yeyote, na tusimruhusu mtu yeyote kwa sababu yeyote aingilie katikati ya mahusiano yako wewe na Mungu wako. Narudia, ni lazima uwe umedhamiria kuunganishwa na Mungu kwa gharama yoyote, na asitokee mwanadamu yeyote, awe mchungaji, awe mwenyekiti, awe mzee wa kanisa, awe shemasi wa zamu, asipatikane mtu anayeweza kuingia na kuvunja mahusiano yako na Mungu. Mama huyu hajaja kwenye ibada kwa sababu Mungu ni mwema sana. Mama huyu hatoi vyote kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Mama huyu hatoi vyote alivyonavyo kwa sababu Mungu amempendelea. Mama huyu alikuwa ana kila sababu ya kutokuabudu. Mungu alikuwa wapi mume wake akifa? Mungu alikuwa wapi wakati hapati mtoto wa kiume? Mungu alikuwa wapi wakati nyumba yake inauzwa na viongozi wa dini? Mungu alikuwa wapi wakati anaachwa na umaskini? Hizi sababu zilikuwa zinatosha kabisa kumfanya aache kuabudu. Mama huyu haabudu kwa sababu ya, mama huyu anaabudu pamoja na kwamba ni maskini, pamoja na kwamba ni mjane, pamoja na kwamba nimefilisiwa na viongozi wangu wa dini, pamoja na yote hayo Mungu anabaki kuwa Mungu na daima nitaendelea kumwabudu. Hii ndio Ayubu alisema, hata kama Bwana ataniua nitabaki kuwa mwaminifu. Ni lazima tukue katika imani wapendwa, tuache hizi imani petty petty faith, hizi imani zinazokwenda na upepo, hizi imani ambazo zinafanya uje juma la maombi kwa sababu ya mchungaji fulani anayekuja, imani inayokufanya uje kwenye kambi kwa sababu kwaya fulani imekuja, sasa hii kwaya kambi litakuwa fire. Lazima imani yako iwe strong kiasi kwamba hamna mchungaji, hakuna kwaya, hakuna yeyote, wewe na Mungu unabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Kuna wengine tunakuwa watu wa imani mambo yakituendea vizuri, kwa sababu Mungu amenibariki, Mungu amenitendea, Mungu amenifungua, nimepata mtoto, nimepata kazi. Kwa sababu ya unakuwa mwaminifu. Ngoja nikwambie, imani lazima ifike mahali hata kama vyote haviendi vizuri, pamoja na yote kuharibika, ubaki kuwa mwaminifu mbele za Mungu wako. Ile Ufunuo anasema kuweni waaminifu hata kufa. Ni Ufunuo 2:10. Kuweni waaminifu hata kufa, nami nitawapatia taji ya uzima. Taji ya uzima ni kwa ajili ya watu ambao wako tayari kupoteza vyote, lakini bado waendelee kumwabudu Mungu. Mama Ayubu ni moja ya watu ninaowapenda sana katika Biblia. Mama Ayubu alifiwa na watoto 10. Mama uliyewahi kufika leba, mimi siwezi hata nikajifanya naelewa nini maana ya kuingia leba, siwezi kuelewa. Lakini mwanamke aliyefika leba, ufiwe na watoto 10 ndani ya siku moja, wewe na Mama Ayubu mngekuwa kwenye grupu moja la WhatsApp. Tunamhukumugi tu huyu mama, mwanamke mpumbavu, alimwambia mume wake sijui kufa nini. We mama, wewe ufiwe na watoto 10, majeneza 10 pa ya uzao wa tumbo lako, wewe na Mama Ayubu. Tena wewe labda ungeenda mbali kuliko Mama Ayubu. Kuna mtu tu hapa akiumwa kidogo, akikohoa na tumbo likavurugana, ameshawahi kwa mganga wa kienyeji. Sembuse ufiwe watoto 10. Huyu mama aliangalia logic ikamwambia, sikiliza, kama Mungu Ayubu, kama Mungu naye mwabudu ndio Mungu wa sampuli hiyo, si umlaani tu Mungu ufe. Yaani Mungu huyo, Mungu asiyeweza kukutetea, Mungu asiyeweza kukupigania, huyo Mungu ambaye anaruhusu mali zipotee, afya yako ipotee, uko hapa na majivu unajikusanya kusanya na magunzi ya mahindi unajisugua sugua majipu. Ayubu, mama huyo naye alikuwa ameshachoka kuuguza, anamwambia Ayubu, unajua ukifa mimi bado naweza nikaolewa, ili mradi tu umekufa mapema kidogo. Pasta ameanza kuwa mkali sana. Kwa hiyo yaani Ayubu kila siku anavyozidi kuisha na huyu jamaa mbona mbishi sana kufa huyu, afi mapema, akifa tu mapema bado mimi mbichi mbichi naolewa. Anambia Ayubu, si umlaani tu Mungu ufe. Ayubu anasema yaani huyu Mungu Kwa jinsi nilivyounganishwa naye, hata kama ni yeye ndio atachukua kisu anichinje nife, bado uaminifu wangu kwake uko pale pale. We need, beloved, lazima tufike kwenye mahali katika mahusiano yetu na Mungu ambayo we are inseparable, hatutenganishwi. Paulo anauliza, ni nani anayeweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Ni dhiki, ni njaa, ni maradhi, ni mauti. Paulo anasema hakipaswi kuwepo chochote cha kututenganisha na upendo wa Kristo. Wakristo mlioko katika kambi hili na wasafiri wa kwenda mbinguni, ninawaomba tuwe serious katika mahusiano yetu na Mungu, na kisitokee chochote kinachoweza kutukatisha tamaa katika imani. Mama huyu, pamoja na kwamba ni hawa hawa viongozi wamemtia umaskini, anakuja na anatoa vyote. Sina muda, muda umeisha. Ningekueleza namna walivyokuwa wanatoa sadaka kipindi hicho. Kulikuwa kuna matarumbeta ya dhahabu kama 13 pale mbele. Halafu wale matajiri kabla ya kwenda kwenye ibada wanapita kwenda kuomba change, wanakuwa na coins nyingi. Halafu wao hata hawabebi, si ni matajiri bwana. Wajakazi wao wanakuja wamebeba macoin, halafu wakifika pale anataja jina Baraka Butoke, halafu yule mjakazi anainua lile fuko la macoin anaanza kuyamwaga. Akiyamwaga ile coin ikigongana na lile litarumbeta zinalia ta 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 ta. Ikifika mwisho watu wanasema amina. Anakuja wa pili, anakuja wa tatu, anakuja wa nne, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo. Mama huyu alikuwa ana vicoin viwili kiasi cha nusu pesa. Watu 13 wakiwa wanamimina hayo madude ta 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 ta, huwezi ukasikia vicoin viwili. Lakini kwa kuwa alikuja kwa moyo mnyofu, jicho lisiloonekana lilimuona. Na Yesu akawaambia, mumemuona yule mama? Huwa nikifunga macho napataga picha ya mama huyu. Naonaga ni kama mama mfupi, anatumvi kwa mbali. Sijui kwa nini, huwa ni mimi sasa, hiyo haijaandikwa kwenye Biblia, ni mawazo yangu. Mfupi, anatumvi kwa mbali, amevaa kiatu kama cha medium heel, mama fulani hivi kama mjanja, lakini kama vile mcha Mungu sana hivi. Yaani mama fulani tu hivi mnyenyekevu, kama vile ana aibu, hata hataki atambulike na watu. Matajiri wakiwa wanafanya ya kwao, makoini yanapiga trrr, t, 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 t. Yeye alifika akavirusha vyake. Yesu anawaambia, yule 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 ametoa kuliko wote. Yesu hata hatujasikia vikoini vyake vinaliaje. Wengine wameanza bado hawajamaliza, yeye hata hatujamuona akivirusha. Anasema si kwa sababu ametoa vingi, lakini kwa sababu ametoa vyote. Hawa wanaofanya hizi mbwembwe wanatoa mabaki, yani they have much more left. Huyu katika umaskini wake ametoa vyote alivyo navyo, na riziki yake yote ameweka humo ndani. Mama huyu aliugusa moyo wa Yesu, sio kwa sababu alitoa vingi, lakini kwa sababu alitoa vyote. Kwa nini aliugusa moyo wa Yesu? Kwa sababu Yesu anaelewa nini maana ya kutoa vyote. Yesu anaelewa nini maana ya kuacha utukufu mbinguni, mabarabara ya dhahabu na kuingia hapa duniani. Anaelewa nini maana ya kupoteza maisha. Anaelewa nini maana ya kifo. Anaelewa nini maana ya kutoa vyote. Ndio maana mama huyu aliugusa moyo wa Yesu. Jioni ya leo tunapoenda kutoa sadaka ya shukrani, jicho lisiloonekana la Mungu linalotazama halitazami wingi wa kile tunachokitoa, linatazama dhamira na vyote tunavyovitoa. Tumeimba hapa yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake. Ni nyimbo tu tumezikariri, lakini truth be told, hatujawahi kutoa vyote. Na mchana niliwaambia, ili uanze kutoa vyote ni lazima wewe uanze kujitoa kwanza. Hata ukitoa nyumba, magari, viwanja, mifugo, hujajitoa kwa Mungu ni kazi bure. Ili utoe vyote, jitoe kwanza.
Alafu hivyo vingine viwe secondary. Mungu awe ameunganishwa na wewe. Baba, jioni ya leo tunakwenda kukuabudu kwa njia ya matoleo ya sadaka ya shukrani. Ingekuwa ni zaka tungewaambia watoe 1 ya 10 ya maongeo yao. Lakini kwa sababu ni sadaka, tumewatia moyo waumini hawa watoe kilicho bora, na tumewatia moyo watoe vyote kwa utukufu wako. Vipo vile tunavyoviona sisi, lakini tunapoabudu hapa leo lipo jicho lisiloonekana. Lipo jicho lisiloonekana linatazama jinsi tunavyokwenda kukuabudu. Tunaomba ibada yetu ikapate kibali machoni pako. Ninaomba ibada ya leo isitoe tu sehemu ya vile vilivyotuzidia, isitoe tu yale mabaki tunayobaki nayo. Tunaomba ibada ya leo ikawe ibada ya kutoa vyote kwako. Kama ulivyomuona mama yule, kama ulivyomtambua mama yule, kama ulivyosema habari za mama yule, ninaomba leo utuone tunapokuabudu kwa njia ya matoleo. Tunaomba leo ututambue tunapokuabudu kwa njia ya matoleo. Tunaomba leo unene juu ya maisha yetu katika ibada hii tunayoifanya. Wewe ni mkuu, ni mwaminifu, ni mkweli, ni wa haki. Jitwalie utukufu Mungu wetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Kwaya ya Ukonga. Tunakwenda kumwabudu Mungu. Tumekuwa tukiwaambia, tumekuwa tukitangaza, tumekuwa tukikumbushia, na hili ni swala lako wewe na Mungu wako. Weka sadaka yako kwenye bahasha. Mashemasi wako wapi? Mashemasi wako wapi? Mashemasi wako wapi? Mashemasi? Okay, mashemasi watapita. Kama hauna bahasha, chukua bahasha, weka sadaka yako. We, nyosha tu mkono kama unataka bahasha, nyosha mkono, shemasi atakupa bahasha. Lakini kuna wengine tuko hapa tuna sadaka za vitu ambavyo hatujaweza kuvileta. Unaweza ukachukua karatasi, andika jina, andika namba ya simu, andika ni kitu gani, kama ni mifugo, kama ni ng'ombe, kama ni mazao, kama ni kiwanja, kama ni gari, chochote kile tu ambavyo unajisikia kumwabudu Mungu wako kwa njia ya sadaka ya shukrani. Andika, weka kwenye bahasha yako. Wengine hatujabeba cash. Hii miti, hizo karatasi zina account number, unaweza ukafanya transfer. Unapofanya transfer, hakikisha risiti unamtumia mhazini wa kanisa ili aliambie jimbo ya kwamba hii ni sadaka maalum ya shukrani, isipelekwe kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaandika kwenye karatasi. Labda uko hapa una mazao yako yako shambani bado hayajavunwa, lakini unasema katika mavuno yale ninataka nitoe gunia kadhaa labda za kunde, choroko, gunia kadhaa za mbaazi, za ufuta, gunia kadhaa za korosho. Wewe andika kwenye karatasi jina lako, namba ya simu, kanisa unalotoka na hizo gunia unazotoa kwa utukufu wa Bwana. Baada ya kuwa umeandika, iombee sadaka yako kabla hujainuka. Mwambie Mungu, ninaomba uipokee sadaka hii. Nimwambie Mungu, ninaomba uikubali sadaka hii. Mwambie Mungu, ninaomba sadaka hii ipate kibali machoni pako. Na pale kwenye Zaburi sura ya 20 fungu la 4, baada ya sadaka yako kukubaliwa, Biblia inasema Mungu huwa anafanikisha mambo yako yote. Mwambie Mungu, kwa sadaka hii fungua yaliyofungwa na yule mwovu shetani. Kwa sadaka hii ninaomba Bwana fanikisha mambo yangu, mipango yangu kainyooshe, yale yaliyopindapinda kayanyooshe kwa utukufu wako, kabla hujaileta. Baada ya hapo, leta sadaka yako, weka kwenye sanduku, Usiondoke, ninataka nikufanyie ombi la baraka. Baada ya kuwa tumeweka sadaka yako, wape wengine nafasi, lakini simama karibu hapa ili tuombe pamoja na tuiweke sadaka hii mikononi mwa Mungu. Niombe wachungaji, mtasimama kwenye masanduku haya, mtakuwa mnawashika watu mikono na kuwatamkia maneno ya baraka wanapokuja kumtolea Bwana. Unashika mkono, unamtamkia neno la baraka. Unashika mkono, unamtamkia neno la baraka. Sadaka inawekwa. Kama umenielewa sema amina. Ambao bado hawajapata bahasha, nyosha mkono juu. Kuna bro pale hana bahasha, kuna kaka pale nyuma hana bahasha. Wale ambao hawajapata bahasha, beti la kwanza likiwa linaimbwa, mtaendelea kukaa. Utakuwa ni muda wa wewe kuiombea sadaka yako ipate kibali, kuiombea sadaka yako ikubaliwe na Bwana. Kuna sadaka zinatolewa hazikubaliwi. Muulizeni Kaini, muulizeni Anania na Safira, walitoa lakini hazikukubaliwa. Muombe Bwana kabla hujaileta sadaka yako ipate kibali. Hili beti la kwanza linapoimbwa, kama unaandika vile vitu ambavyo unataka kuvitoa, tumia muda huu kuandika. Baada ya beti la kwanza kuisha, tutawaita muanze kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Karibuni.
Zileteni zaka kamili na sadaka ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Ni maneno yake Mungu anasema, tumjaribu kwa njia hiyo Bwana wa majeshi. Tumjaribu kwa njia hiyo Bwana wa majeshi. Ni maneno yake Mungu anasema, tumjaribu kwa njia hiyo Bwana wa majeshi. Tumjaribu kwa njia hiyo Bwana wa majeshi. Bwana asema hivi, tumjaribu kwa njia hiyo tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi, ili tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi.
Karibuni tuanze kumtolea Bwana sadaka za shukrani. Karibuni. Karibuni tumwabudu Bwana kwa kumtolea sadaka za shukrani.
Bwana asema hivi, tumjaribu kwa njia hiyo tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi, ili tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi.
Ukitoa usiondoke, ukitoa usiondoke, baki karibu, tunakwenda kuomba pamoja. Kwa hiyo ukitoa wape wengine nafasi, halafu baki karibu.
Mwanadamu unamwibia Mungu, hujui amelaaniwa amwibiaye Mungu.
Amen. Bwana awabariki.
Tunapaswa kurudisha ile iliyo kamili, zaka nayo sadaka, rudisha kwa uaminifu.
Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki.
Tunapaswa kurudisha ile iliyo kamili, zaka nayo sadaka, rudisha kwa uaminifu. We mwanadamu, We mwanadamu unamwibia Mungu,
Naona ameleta mazao. Bwana akubariki sana.
Tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi.
Naona mwingine ameleta kuku. Mungu akubariki mzee. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana kwa kuleta mfugo huo.
Bwana asema hivi, tumjaribu kwa njia hiyo, tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi.
Bwana aipokee sadaka yako.
Tuone kama atatufungulia madirisha ya mbinguni na baraka hata isiwepo nafasi.
Amen. Kama upande huu tumemaliza, mnaweza mkaimba wimbo mwingine, mnaweza mkaleta hilo sadaka kama upande huu wamemaliza. Mashemasi, tusaidieni kuleta hiyo gunia na hiyo mfugo hapa.
Nitaleta nini kwako Baba yangu, kwa wema wako wote uliotenda kwangu, tangu utotoni kwa mama yangu hadi leo, ninashukuru kwa ulinzi wako,
Naomba hiyo sanduku hapa. Sogeni, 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 sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele. Sogeni hapa mbele. Sogea tu, sogea, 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 sogea.
ninashukuru kwa ulinzi wako. Nitaleta nini kwako Baba yangu, kwa wema wako wote uliotenda kwangu, tangu utotoni kwa mama yangu hadi leo, ninashukuru kwa ulinzi wako, ninashukuru kwa ulinzi wako. Nikianza kuhesabu mibaraka maishani mwangu, oh, nashindwa niseme nini Baba, nitasema nini? Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante. Wewe umenilea kwenye viganja vya mikono yako, sina hata neno zuri zaidi ya kusema asante, asante.
Ataomba Pastor Chatila alafu mimi nitamalizia.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi katika ibada ya leo. Lakini umekuwa ukiangalia namna gani watu ambao wanakutolea sadaka kwenye masanduku haya. Na nina imani kubwa ya kwamba sadaka zilizotolewa mahali hapa umezikubali. Na yeyote ambaye amekutolea, Bwana, ninakusihi kwa namna pekee ukamwangalie. Shuka, hebu tazama kutoka mbinguni wote waliotoa, hebu waangalie wana haja gani Bwana ambao wanahitaji kutoka kwako. Kwa sadaka hizi ambazo zimetolewa na ambazo umezikubali, ninakuomba wote waliotoa kaangalia biashara zao na uzibariki, na msamiati wa hasara usiwepo tena. Wote waliotoa na ni wakulima, ninakuomba Bwana ukaangalie mashamba yao, ukayabariki na yakapate kuzaa sana, na kitu kinachoitwa kupata hasara baada ya kulima kisitajwe tena kwenye mashamba yale, lakini faida ukawe ndio msamiati unaotajwa katika nyumba zao. Baba, kuna watu ambao ni wafanyakazi na wamekutolea sadaka mahali hapa na wameitoa sadaka ikitoka kwenye ile ajira.
Ninakuomba Bwana ukawabariki wakastawi mahali pale. Na licha ya kustawi Bwana ukawafanye na wakawe salama mahali pa kazi, maana kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea pale kazini. Na zaidi ya yote Bwana naomba ukawainue wakaongezeke na wakakae kwenye viti vya kifalme. Kawapandishe vyeo watu hao. Baba yetu wa mbinguni, kuna wafugaji wametoa sadaka kutoka kwenye mifugo yao. Ninakuomba Bwana ukaondoe magonjwa, na baada ya kuondoa magonjwa hiyo mifugo ikaongezeke. Kama ni mayai yakawe mengi, kama ni idadi ya mifugo ikaongezeke, kama ni maziwa nayo yakaongezeke. Wakaone mkono wako kupitia sadaka walizozileta hizi Bwana. Baba yetu wa mbinguni, wengine wameleta sadaka lakini ni wagonjwa, naomba ukawaponye. Wengine ndoa zao zina shida, naomba ukalete amani na furaha. Wengine hawajaolewa wala kuoa, Bwana nakuomba ukafungue milango wakaolewe na kuoa. Wengine wamezitoa sadaka huku wakisema Bwana sina mtoto, na imekuwa ndio imani yao kwamba nikitoa sadaka hii na nikamwomba Mungu mtoto nitapata. Bwana kawape kama imani yao ilivyo. Na kila ombi ambalo mtumishi wako ameliomba, anatamani umtendee katika masaa ya jioni, Bwana ukatende. Ikiwa wanataka vyombo vya usafiri, Bwana kawapatie. Ikiwa wanataka viwanja, Bwana kawape. Ikiwa wana viwanja wanataka kuanza ujenzi, Bwana kawabariki na wakajenge. Ikiwa wamejenga na hawajafanya finishing, Bwana kawape pesa ili kwamba wafanye finishing, wakaishi kwenye nyumba ambazo ni bora na zenye viwango. Ikiwa kuna chochote ambacho wanatamani kukipata, Bwana saa hii katika masaa ya jioni, mtembelee kila mmoja. Mguse kwa mkono wako usioonekana, mkono wa baraka, mkono wa kupewa kitu ambacho anakihitaji, na wakaondoke hapa wakiwa wamepata katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Baba, kwani sisi ni nani na watu hawa ni nani hata watoe mbele zako? Sisi si kitu, kwa sababu hata hivi vilivyotolewa vimetolewa kutoka kwako. Ninaomba sadaka hizi za shukrani zikapate kibali machoni pako leo, na watoto wako waliotoa kwa uaminifu, tena wametoa vyote, wakapate kibali machoni pako. Asiwepo yeyote ambaye amekuabudu leo na akaondoka na mizigo ya hatia alizokuja nazo. Asiwepo yeyote ambaye amekuabudu leo na akaondoka na maumivu na machungu aliyoyabeba kabla ya kukuabudu. Kama walivyotua sadaka zao mbele zako, ninaomba ukatue mizigo yao kwa jicho lile lisiloonekana. Watazame watoto wako walio hatarini, ninaomba ukawaokoe katika jina la Yesu. Walioanguka wainue kwa mkono wa kuume wa haki yako. Waliokata tamaa kawajaze tumaini tena. Matumbo yaliyofungwa ukayafungue Bwana. Biashara ambazo hazijaimarika ninaomba ukazima wakaone faida. Ajira ambazo mishahara yake imewekwa katika mifuko iliyotoboka toboka kwa miaka mingi, ninaomba Bwana sasa ukaizibe mifuko hiyo, watoto wako wazione baraka zako. Wale kidogo na washibe sana, wavae na wapendeze. Wasaidie watoto wako kwa kuwajalia afya njema, ukiwabariki katika yote wayafanyayo. Kaongeze mifugo ya wafugaji, Bwana wangu, Na hata biashara zinazofikiriwa ruhusu mwaka huu zikaanze katika jina la Yesu. Wapatie watoto wako utisho, utisho wa kimbingu. Wakionwa hivi wawe na mvuto usiokuwa wa kawaida. Wapatie mamlaka ya kimbingu. Wakisema mara moja wasikike mwangwi mara saba. Baba, bariki uzao wa matumbo ya watoto wako. Wabariki waingiapo na watokapo. Tuma malaika zako kufanya ulinzi katika mambo yao yote. Vunja laana za vizazi na za kurithi katika jina la Yesu. Weka watoto wako huru. Pepo wachafu ambao wamekuwa wakiwasumbua huko majumbani na kuwanyima usingizi, ndoto mbaya mbaya na mbovu mbovu, leo tumezikemea katika jina la Yesu. Wape watoto wako mianzo mipya. Hatujui nini kilitokea kwa yule mama mjane baada ya kuwa umemtambua, lakini uhakika nilio nao ni kwamba tutakutana naye katika uzima wa milele. Baada ya dunia hii na mambo yake kupita, tufanye warithi wa uzima wa milele. Ndivyo tuombavyo, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Si mwimbe wanapoenda kukaa. Ben, piga muziki.
Ninyenyekeze nanyenyekea, unikumbushe wema wako maishani mwangu, unikumbushe wema wako maishani mwangu. Ninyenyekeze nanyenyekea, unikumbushe wema wako maishani mwangu, unikumbushe wema wako maishani mwangu. Wakati mwingine najisahau, naingiwa ubinadamu, naanza kujiinua kwa kipaji ulichonipa. Tafadhali unikumbushe, ninapaswa kunyenyekea, ili wewe niwainue na wengine. Wakati mwingine najisahau, naingiwa ubinadamu, naanza kujiinua kwa kipaji ulichonipa. Tafadhali unikumbushe, ninapaswa kunyenyekea, ili wewe uniinue, niwainue na wengine. Ninyenyekeze nanyenyekea, unikumbushe wema wako maishani mwangu, unikumbushe wema wako maishani mwangu. Ninyenyekeze, kumbushe wema wako maishani mwangu, unikumbushe wema wako maishani mwangu. Ninyenyekeze Mwangu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kuonesha wema wake katika mikutano hii ya makambi mtaa wa Shangani, na Mungu anaendelea kujitukuza mahali hapa, na Mungu awabariki ninyi nyote ambao mmehudhuria katika ibada ya leo. Bwana awabariki sana. Tunashukuru mkutano huu umeendelea kuwa mbaraka kwa maeneo mbalimbali. Tuna rafiki yetu mmoja anafuatilia mahubiri haya kupitia BW Media, BW anasema kwamba huyu anaitwa Saida Eliakim, anasema anabarikiwa mno na Pastor Baraka. Okay. Amen. Amen. Tuna huyu anaitwa Wangu Bamakweba, anasema mie mwalimu Makweba nawapata live nikiwa Nkowe Sekondari Ruangwa, Lindi. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo mmeonesha kicho na mwitikio wenu kwa sadaka zenu za shukrani. Mungu awabariki mno. Mashemasi watakuja kuratibu hapa hizi sadaka za vitu ambavyo vimetolewa. Kila aliyetoa sadaka ya vitu ataandikwa jina lake na muhakikisha anapewa risiti na mtavifanyia mnada. Na tunaomba leo leo tupate kujua matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda leo. Naamini Kiswahili hicho kitakuwa kimekaa sawa. Niwakaribisheni katika programu ya jioni na niwakaribisheni katika ibada ya kesho. Ninaamini.